Naam, karibu tena mtazamaji kwenye kipindi cha Sema2022 ambapo hii leo tunaendeleza mada ya leo kuhusiana na uongozi na wanawake, kuhusiana na swala zima la iwapo nafasi ya mwanamke inaweza kusikika kwenye siasa za mwaka huu na miaka ijayo. Pengine nizungumze katika kaunti ya Nakuru, ninao wanawake, baadhi ya wanawake, baadhi ya wale ambao wanawania viti tofauti, waweze kutueleza kuhusiana na swala hili zima. Labda nianze nawe, ukianza na jina lako, labda uweze kutueleza unadhani kana kwamba nafasi ya mwanamke inaweza kusikika kwa sasa, je?
Kwa majina zangu naitwa Sally Wambui Geshia, nawania kiti cha Women Rep hapa Nakuru County. Na sisi kama wamama tumekuja kujitokeza leo kwa sababu tunataka wamama wengi wachaguliwe katika hii county. MCAs, Women Rep na zingine zote, MP pia ndio tumekuja hapa. Na tunauliza our organizations zenye ziko, tafadhali tusupportini. Kama nina materials na anything kukam kutupea training, please come and engage us. Yes.
Haya, sauti ya mwingine kwa sababu ya muda, pengine uanze tu na jina lako uweze kutueleza iwapo unaona vikundi hivi vya wanawake vina ushawishi kwenye siasa za mwaka huu.
Yes, kwa majina naitwa Grace Koi Karuga, mwaniaji ubunge hapa mjini Nakuru Town East. Yangu niseme ni vyema vile kina dada kina mama wameweza kujitokeza kwa hizi political positions, kwa sababu hizi vita zitakukuta nyumbani, na tunazidi kuomba watu wa Nakuru kwa sababu waliweza kuset pace, waliweza kutuonesha wanaweza chagua wa mama for senator na hizo viti zingine vingi. Kwa hivyo tunajua this time round we are going to hit the two-thirds gender rule. Thank you.
Aha. Haya, sauti nyingine ya mwanamke, pengine uanze tu na jina lako utuambie kama unaona kana kwamba nafasi ya wanawake inaweza kusikika. Je, unaridhishwa kuona kana kwamba wanawake wameweza kujitokeza?
Kwa majina naitwa Njeri Rehema, naomba kura ya Women Rep hapa Nakuru County. Nataka niwashukuru wanawake wote ambao wamejitokeza kuwania viti tofauti tofauti, na niseme kwamba wanawake tunaweza, kwa sababu ni support tu kidogo tunahitaji kutusukuma mbele ili kwamba tukaweza kupata zile nafasi. Na ninaomba kwamba zile organizations, zile NGOs ambazo zinasaidia wamama kuwe na civic education zaidi, ili pale mama yule ambaye yuko pale nyumbani akaweza kujua nafasi ya uongozi ya wanawake inapatikanaje kwa njia gani. Kwa hivyo ningeomba tu tukaweza kusaidika kwa kusaidiwa na organizations na hata NGOs na kile kitu ambacho kidogo kinahitajika ili kwamba tukaweze kusonga mbele kwa pamoja.
Haya, sauti nyingine tu ya mwisho, pengine uanze tu tuambie jina lako, uanze kutueleza kana kwamba unaona uongozi kati ya wanawake ama vikundi hivi vya wanawake vinaweza kusaidia kwenye ushawishi wa siasa.
Asante.
Kwa majina naitwa Rispa Atieno Uma, nawania kiti cha MCA Kivumbini Ward. Vikundi ya wamama wanaweza kusaidia ikiwa watakuja waite wamama wasomeshe, watupeleke seminars. Wamama wanataka kuongoza, lakini kuna challenges mingi inawakabidhi. Mimi nasimamia mama wa mama wa okay.
Haya.
Wamama wa Azimio.
Naam. Ni kauli ya baadhi ya wanawake hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mada hii ya leo. Ni muda tu ambao kama unaweza kuona ni kwamba wengi wanataka tu kutoa maoni yao kuhusiana na mada hii ya leo, ila wengi wakisema kuwa changamoto ipo, lakini wanasubiri kuona iwapo mwaka huu wa mwaka 2022 wanawake wataweza kupata viongozi zaidi kwenye uchaguzi mkuu Agosti tarehe 9.